Karibu mpenzi mtazamaji kwenye red carpet ya VOA. Natumaini hujambo na uko tayari kuungana nasi. Jina langu ni Sunday Shomari. Wiki hii kwenye red carpet tunamulika jumba la maonyesho ya masuala ya unajimu huko Johannesburg, ambayo linawapa wageni wanaotembelea kutazama kwa kina maajabu ya ulimwengu, na vilevile mbunifu wa mitindo mzaliwa wa Russia Dasha Pomerantz anasimulia hadithi na mavazi anayobuni na kutengeneza. Lakini kwanza tuanze na habari zilizotamba wiki hii kote ulimwenguni.
Find the defendant, Rakim Mayers, not guilty.
Rapa mteule wa Grammy ASAP Rocky alimshukuru Mungu pamoja na jopo la mahakama la Los Angeles wiki hii kwa kuto kupatikana na hatia ya makosa mawili ya kushambulia kwa silaha katika ugomvi wa mwaka 2021 dhidi ya msanii mwenzake wa hip hop huko Hollywood. Rocky, ambaye pia ni mpenzi wa mwimbaji Rihanna au Riri na pia baba wa watoto wawili kwa Riri, alishtakiwa kwa kumnyoshea bunduki rafiki wa zamani Terrell Ephron wakati wa mabishano makali, kisha akafyatua risasi mbili upande wa Ephron wakati wa makabiliano ya pili. Makabiliano yote mawili yalifanyika tarehe 6 Novemba hapo mwaka 2021. Ephron alisema alipata jeraha dogo wakati vifundo vyake vya vidole vilipochubuliwa na risasi. Mawakili wa utetezi wa Rocky walisema bunduki iliyohusika katika tukio hilo ni bunduki ya bandia ambapo msanii huyo alikuwa akiitumia kwenye video ya muziki na kwamba alifyatua risasi za bandia. Pia walisema Ephron alikuwa mchokozi katika ugomvi huo. Mawakili wa Sean Diddy Combs wanaelekea kutupilia mbali moja mashtaka ambayo mwanamuziki huyo mashuhuri anakabiliwa nayo, wakisema kuwa Combs aliye kizuizini kwa sasa anakabiliwa na mashtaka ya kibaguzi ambayo waendesha mashtaka wamekanusha hapo awali. Mawakili wa Combs wanaiomba mahakama ifute shitaka la tatu katika hati ya mashtaka dhidi ya Combs kusafiri ili kufanya ukahaba, wakisema kwamba hakujawahi kuwa na mashtaka kama hayo chini ya sheria ya Mann. Sheria ya Mann, ambapo hapo awali iliitwa White Slave Traffic Act, ilipitishwa hapo mwaka 1910 ili kupiga marufuku usafirishaji wa wanawake kwa ukahaba na biashara haramu ya kusafirisha binadamu. Wanasheria wa Combs hapo awali wameishutumu serikali kwa ubaguzi wa rangi. Mmoja wa mawakili wa Combs, Mark Agnifilo, aliambia TMZ katika mahojiano hapo mwaka jana kwamba kesi hiyo ilikuwa nia ya kumwangusha mtu mweusi aliyefanikiwa. Waendesha mashtaka walipinga kauli ya Agnifilo kwa TMZ na kuibua wasiwasi mahakamani.
Jumba la zamani la maonyesho ya masuala ya unajimu huko Johannesburg limegeuzwa kuwa jumba la kisasa la Wits Anglo American Digital Dome baada ya kufanyiwa ukarabati mkubwa. Kituo hicho sasa kinawapa wageni wanaotembelea kutazama kwa kina maajabu ya ulimwengu. Mwandishi wetu Zahir Kasim aripoti kutoka Johannesburg na tupate vitu kamili.
Wageni wenye shauku na mashabiki wa elimu ya unajimu wanajumuika katika uzinduzi rasmi mwezi huu wa Wits Anglo American Digital Dome ya chuo hicho kikuu. Kikiwa katikati mwa jiji la Johannesburg, eneo hili la kipekee la chuo kikuu linatoa mtazamo wa kipekee wa ulimwengu.
This kind of a view, like the 360-degree image and audio, gives you what is called an immersive environment where you feel like you're part of the journey, like whatever is happening in the dome, you kind of in part of the journey.
Mtazamo wa aina hii wa picha ya digrii 360 na sauti, hakuna kile kinachoitwa mazingira ya hali ya juu ambapo unahisi kama wewe ni sehemu ya safari hiyo. Kwa chochote kinachotokea kwenye jumba hilo, wewe unakuwa sehemu ya safari.
So if you're flying through the stars, you feel like you're actually flying through the stars.
Kituo hicho kinasema ndio kikubwa zaidi cha aina yake katika ukanda wa kusini ulimwenguni. Haitoi uzoefu wa kuvutia pekee, bali pia eneo la kufunza na kitovu cha ushirikiano kwa wanasayansi, wasanii na wanafunzi. Maafisa wanasema hapa wanaweza kuifanya kazi yao kuwa hai katika maelezo ya kuvutia na ya kina. Sinde Piena ni mdau wa elimu ambaye alitembelea hapo pamoja na watoto wake wawili.
When I was at school, I came here.
So I said, one day when I
Nilipokuwa shule tulikuja hapa, kwa hiyo nilisema siku moja nitakapokuwa na watoto wangu nitapenda kuwaleta. Kwa hivyo tulipoingia kwenye Google tuligundua kuwa bado ipo.
Projekta ya analogi ya Zeiss ya kizamani ambayo wakati fulani ilikuwa moyo wa sayari imebadilishwa kwa utaalamu wa siku zijazo. Projekta 10 za kidijitali sasa zinaangazia picha ya ubora wa juu ya 8K kwenye jumba zima. Siku hii onyesho lililoangaziwa ni miongoni mwa nyota wa vitu vya angani. Ni moja ya matoleo 6 yaliyotolewa na jumba la makumbusho la Marekani la historia ya asili huko New York. Kila onyesho linagharimu takriban dola milioni 1 kutengeneza na kufanya kuwa mchango muhimu katika elimu ya sayansi barani Africa, kulingana na afisa wa zamani wa wakfu wa utafiti wa kitaifa Beverly Damon.
The fact that we are under license from them, but without the payment of a license fee for 2 years means that really we have content, high quality content that we can share with our public audiences without incurring astronomical costs at this stage.
Ukweli ni kwamba tuna leseni kutoka kwao, lakini bila malipo ya ada ya leseni kwa miaka 2, ina maana kwamba tuna maudhui ya ubora wa juu ambayo tunaweza kusambaza kwa watazamaji wetu wa umma bila kuingia gharama za hali ya juu katika hatua hii.
Matoleo ya hivi karibuni ya magari ya umeme yalikuwa kivutio kikubwa katika maonyesho ya magari ya Chicago ya mwaka 2025, kwani baadhi ya motisha za kodi za serikali zinaweza kuondolewa. Mwandishi wa VOA Ken Farabaugh atupa taarifa zaidi. Pata mambo mazuri.
Inatoa sauti kama injini na inakuwa kama injini. Lakini kinachochochea Dodge Charger mpya sio moto wa ndani wa injini.
That it's a Dodge. So
Ni gari la umeme kabisa au EV, na wakati sauti na harufu ya matairi ni ya kweli, ishara ya injini iliyochoka ni za bandia.
I think you will forget that it's an EV.
Ryan Nagode ni makamu wa rais wa ubunifu WS Atlantis ambayo inamiliki chapa ya Dodge. Gari hili kwa muda mrefu limekuwa kielelezo cha enzi ya magari makubwa ya Marekani yanayotumia petroli. Nagode anasema kuigeuza kuwa ya umeme au EV, huku baadhi yake yakiwa na bei inayozidi dola 60,000, ilikuwa hatua ya imani kwa kampuni ya Dodge.
We know that that's where the country's heading, and it takes time.
Tunajua nchi inakoelekea itachukua muda.
Fedha za ushuru za hadi dola 7,500 ikiwa ni sehemu ya sheria ya usimamizi wa Biden ya kupunguza mfumuko wa bei ya mwaka 2022 ilisaidia kufanya magari ya umeme ya gharama yaliyotengenezwa Marekani kuwa nafuu zaidi. Rais Donald Trump ameashiria mipango ya kusitisha nafuu hiyo ya kifedha.
You're getting a different customer coming to this vehicle, right?
Unapata mteja tofauti anayekuja kwenye gari hili.
That's not their first and foremost thought.
Hilo si wazo lao la kwanza.
Hata hivyo, motisha zilisalia kuongeza ununuzi wa magari ya umeme mwaka jana nchini Marekani. Ripoti ya Cox Automotive zinaonyesha magari mapya yapatayo milioni 1.3 yaliuzwa, ongezeko la asilimia 7.3 zaidi ya mauzo katika mwaka wa 2023.
Toyota has 19 electrified vehicles, so that includes hybrids, plug-in hybrids, fuel cell EV, and electric vehicles.
Toyota ina magari 19 yanayotumia umeme. Hiyo inajumuisha yale ya umeme na petroli, ya kutumia betri na magari ya umeme.
Almost 30% of what we sell is now some kind of electrified vehicle.
Karibu asilimia 30 ya kile tunachouza sasa ni aina fulani ya gari la umeme.
Hakuna kati ya hizo zinazostahili kupokea msamaha wa kodi wa magari ya umeme wa serikali kuu. Gari pekee la Toyota linalotumia umeme kikamilifu Amerika Kaskazini, BZ4X, pia halistahili kwa sababu lilitengenezwa nje ya Marekani. Mwezi Desemba, Toyota ilitangaza kupunguza bei ya BZ4X yake hadi dola 6,000. Mega Luxury ni afisi wa magari ya umeme katika jimbo la Illinois ambaye anaendelea na punguzo la serikali ya dola 4,000 kwa kununua gari linalotumia umeme kikamilifu. Alijiunga na Melissa Washington, makamu wa rais katika kampuni ya usambazaji nishati ya ComEd, kwenye mkutano wa waandishi wa habari wa maonyesho ya magari.
We have 100 million in rebates that are being made available in 2025 for customers to adopt EVs.
Tuna punguzo la dola milioni 100 ambalo litapatikana mwaka 2025 kwa wateja kutumia magari ya umeme, na hiyo itakuwa kwa wateja wote, wateja wetu wa majumbani, wateja wetu wa kibiashara na wateja wetu wa sekta ya umma.
And that's going to be for all customers, our residential customers, our commercial customers, and public sector customers.
Ingawa kutokuwa na uhakika kuna zingira mustakabali wa motisha ya serikali kuu ya kununua magari ya umeme, Troya anasema wateja wanakwambia kuwa wanazingatia zaidi manufaa mengine ya umiliki wa magari ya umeme.
Na mbunifu wa mitindo mzaliwa wa Russia Dasha Pomerantz anasimulia hadithi na mavazi anayobuni na vilevile kushona. Mkusanyiko wake hivi karibuni ni heshima kwa wanawake ambao walilazimishwa kuondoka katika nchi zao za asili na kuanza maisha mapya nchini Marekani. Karina Bafarzadian anatupa taarifa zaidi.
Kwa miaka mitatu iliyopita, mbunifu wa mitindo mzaliwa wa Russia Dasha Pomerantz ameugawa muda wake wa kati ya New York na Washington. Kabla ya hapo alikuwa amekaa zaidi miaka ya 11 katika jiji la London baada ya kuhamia huko kutoka Moscow. Hata hivyo, ilikuwa ni maisha yake ya nchini Marekani ambayo yalimtia moyo kutengeneza mkusanyiko mpya wa mitindo ya nguo uliolenga wahamiaji na wanawake.
Я поняла, что меня окружают женщины-мигранты через школу, родители моих детей в школе, мои коллеги.
Niligundua kuwa nimezungukwa na wanawake wahamiaji, wazazi wa marafiki wa watoto wangu, wafanyakazi wenzangu, na wote walikuwa na hadithi hizi nzuri za maisha.
И они рассказывают потрясающие истории.
Kwa hivyo niliamua kuzikusanya na kuzigeuza kuwa mitindo ya sketi.
Я решила собрать эти истории и перевести эти истории в дизайн юбок.
Mkusanyiko wa hivi karibuni wa sketi za Pomerantz, The Threads of Migration, umetolewa kwa baadhi ya wanawake wahamiaji ambao umekutana nao wakati wa maisha yake nchini Marekani. Miongoni mwao ni mwandishi wa habari wa Ethiopia ambaye alikamatwa akiandika habari za uchunguzi nyumbani, mwanamke Myahudi kutoka Umoja wa Soviet ambaye alikimbia chuki dhidi ya Wayahudi, mwanamke wa Bolivia ambaye alikumbana na manyanyaso ya majumbani. Mojawapo ya sketi hizo iliyochochewa na Vera Lilko, mhamiaji kutoka Kiev ambaye alihamia Marekani mwishoni mwa miaka 1990 na sasa anatoa msaada kwa wa Ukraine wenzake nyumbani wakati wanapambana na vikosi vya Russia.
Даша узнала, что у меня есть фонд, я помогаю, называется Help Citizens of Ukraine, и через этот фонд я помогаю в основном медикаментами, работаю с несколькими госпиталями здесь и получаю у них медикаменты, которые они могут donate, с людьми, medical supplies.
Dasha aligundua kuwa nina taasisi inayoitwa Help Citizens of Ukraine. Kupitia taasisi hii ninawasaidia wa Ukraine hasa kwa kutumia dawa. Ninafanya kazi na hospitali kadhaa hapa na wananipa dawa ninazoweza kuchangia na kupeleka Ukraine.
Msanii wa Afghanistan anayeishi Virginia, Sughra Hussein, pia alielezea hadithi yake na Pomerantz mjini Kabul. Hussein alitetea haki za wanawake na upatikanaji wa elimu, lakini mwaka 2016 alianza kupokea vitisho na akaamua kuondoka Afghanistan kwenda Marekani.
The Taliban that is in power right now, even that time they was not happy with my activity, my art activity, about women and women.
Taliban hawakufurahishwa na shughuli yangu ya sanaa na kuzungumzia juu ya wanawake na haki zao.
Kidnap me, kill
Walitaka kuniteka nyara, kuniua na hivyo iwe mfano mzuri kwa watu wengine na wanawake wengine.
a good other women.
Pomerantz anajitahidi kuongeza hadithi na mitindo zaidi kwenye mkusanyiko wake anapojitayarisha kwa ajili ya maonyesho ya mitindo ya kipindi cha msimu wa machipuko huko New York.
Это будут герои из Гаити.
Kutakuwa na wanawake kutoka Haiti wakizungumza juu ya kile kilichotokea huko. Ni jambo zuri kujifunza hadithi za watu. Kutakuwa na wanawake wa Kisomali wakisimulia hadithi zao pia.
Pomerantz hufanya zaidi ya kusimulia hadithi za wanawake wahamiaji, ambapo sehemu ya mapato kutokana na mauzo ya mtandaoni ya nguo zake huenda kwenye taasisi mbalimbali za kusaidia wanawake wakimbizi.
Asante kwa kutazama Red Carpet au Zulia Jekundu la VOA. Mimi ni Sunday Shomari. Usikose kujiunga nasi tena wiki ijayo, na kwa habari zaidi za burudani tucheki kwenye mtandao wetu wa voaswahili.com au kwenye Facebook, Instagram na YouTube. Usahau pia kulike, kushare na kusubscribe. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.